Walidaini ala alwaladi ashar huquq.
Kwa wazazi kwa mtoto.
Alawwal, idha ihtaja ahaduhuma ila ta'ami at'amahu.
Akihitajia chakula mmoja wao ampe chakula.
Athani, idha ihtaja ila alkiswati kasahu in qadara alayhi.
Akihitajia kivazi na mvishe akiwa na uwezo nacho.
Athalithu, idha ihtaja ila khidmatihi khadamahu.
Akihitajia kutumikiwa na amtumikie.
Athalithu, idha da'ahu ajaba.
Akiitwa ende akaitikie wito.
Alkhamsu, idha amarahu biamri ata'ahu ma lam yu'maru bilma'siyya.
Akiamrishwa kitu amtii mzazi akiwa hajaamrishwa jambo baya.
Asadisu, alla yad'uwahu biismi.
Asimwite mzazi kwa jina lake.
Asabi'u, an yatakallam ma'ahu billini wala yatakallam ma'ahu bilkalami alghalib.
Azungumze na mzee kwa upole na wala asizungumze na mzee kwa ukali.
Athamin, an yamsiya khalafah.
Atembee nyuma ya mzazi wala asikae mbele ya mzazi anapoondoka.
Attasi'u, an yardhiya lahu ma yardhi linnafsi wa yakrahu lahu ma yakrahu linnafsi.
Aridhie kwa mzazi analoridhia yeye mtoto na achukie kwa mzazi jambo baya kama anavyochukia yeye mtoto.
Al-ashir, alla yad'uwahu bilmaghfirati kama yad'u linnafsi.
Amwombee dua njema mzazi kama anavyojiombea yeye mtoto.
Zinazofuatia ni haki za mtoto kwa mzazi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala min haqqi alwaladi ala walidi thalathatu ashya an yuhsina ismahu idha wulida wa yuallimahu alkitaba idha aqila wa yuzawwijahu idha adraka. Kutoka kwa Abi Hurairata, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, miongoni na haki za mtoto kwa mzazi ni tatu: kumchagulia jina zuri atakapozaliwa, kumfundisha Qur'ani na adabu atakapokuwa na akili, na kumshughulikia swala zima la ndoa yake, vile vile na kumpa chakula bora, malezi bora na mengineyo.
Wa hadha
Assalamu alaikum wal afwa minkum.